Tangu kushika wadhifa huo, makatibu kadhaa wa baraza la mawaziri katika baraza la mawaziri la Rais William Samoei Ruto wamejikuta katika lawama na shutuma kutoka kwa sekta tofauti za jamii. Huku wakiwa na takriban mwaka mmoja madarakani, makatibu wa baraza la mawaziri wamejitokeza kuwa na wasiwasi kwa umma na Kenya kwa ujumla, kwani wanaonekana kushindwa kutekeleza majukumu yao kulingana na matarajio ya Wakenya. Na sasa ripoti za hivi punde zinadaiwa kufichua kwamba wabunge sasa wanataka baadhi ya makatibu wa baraza la mawaziri wafukuzwe kazi kutokana na maelfu ya sababu. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen, waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria, waziri wa leba Florence Bore, waziri wa michezo Ababu Namwamba na mwenzake wa hazina Njuguna Ndung'u huenda wakaathiriwa na upangaji upya wa baraza la mawaziri. Mawaziri hao walishutumiwa na seneti kwa kutokuwa na uwezo, ufisadi, majibizano makali na wabunge na makabiliano ya hadharani baina yao. Haya yanajiri licha ya ombi la Rais William Samoei Ruto ambaye ameendelea kuwataka viongozi wa Kenya Kwanza kusalia na kujitolea kuwasilisha manifesto ya serikali licha ya kukaribia kufanyiwa mabadiliko. Nikirejelea chapisho la Tuko Mtandaoni, Kipchumba Murkomen, four other CS MPs want fired over alleged corruption incompetency. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako kuhusu habari hii ni lipi? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.